DPP ameshindwa kukusanya bilioni 170.61 ambazo tayari washtakiwa mahakama imehukumu kwamba wanatakiwa kutoa hizi fedha za plea bargaining. Sasa ameshindwa kukusanya hizo fedha bila sababu zote za msingi, na alikuwa na uwezo wa kukata rufaa, wa kukata rufaa upya, alikuwa na uwezo wa kutaifisha mali za watu washtakiwa wanaodaiwa, lakini mpaka sasa hivi DPP wetu ameshindwa kukusanya fedha hizo na sababu za kutokukusanya hazieleweki. Namuelewa vizuri sana uwezo wake Sylvester Mwakitalu, huyu DPP wetu, mwanasheria mzuri. Nini kilichomkwaza ashindwe kukusanya mapato halali ya serikali? Na hapa zinaletwa mbwembwe nyingi, mara unajua walionewa, mara unajua hawa. Kama ulionewa, maamuzi haya hayakufanywa kwa DPP wakati huo, maamuzi haya yalifanywa na mahakama. Kama ulionewa ungekata rufaa, kwa nini hizi fedha hazijakusanywa? Na swala la kutokusanya fedha hizi kimefanyika, waziri wa Katiba na Sheria yupo, waziri wa fedha yupo, lakini na yeye DPP yupo. Na kama DPP anashindwa kukusanya mpaka fedha ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, je, anapopokea mashtaka mengine kutoka kwa DCI, anapopokea mashauri mengine kutoka kwa TAKUKURU, anayafanyaje kama hawezi kukusanya hata yale haya ambayo yako kwa mujibu wa sheria? Bilioni 170 Watanzania wanateseka, fedha zao zipo tu. Mheshimiwa, lingine ni hili swala la usimamizi wa mikataba. Tumeelezwa kwenye hotuba ya waziri kwamba serikali mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kufanya upekuzi mikataba 1304 na yenye thamani ya na katika mikataba hiyo mikataba 567 ina thamani ya trilioni 91. Maanake kuna mikataba 737 nayo haijafanywa uthamini katika mwaka mmoja wa fedha. Sasa kama ni trilioni 1, serikali imeenda kuingia mikataba ya trilioni 1, bajeti ya maendeleo tunayoipitisha iko around trilioni 15. Sasa hii mikataba ni ipi na kwa nini haijawekwa kwenye majedwali? Ukienda kwenye viambatio vyake kule ameweka vitu vingine tu. Kilichoshindikana nini kuweka jedwali linaloonyesha mikataba hii ya trilioni 91 ni ya nini? Waheshimiwa wabunge, tusipofanya hivyo serikali inaweza ikaingia mikataba ambayo haimo kwenye bajeti, serikali inaweza kuingia mikataba ambayo haiko kwenye mpango wa maendeleo, na sisi kama wasimamizi wa rasilimali za taifa tukawa hatujaitendea haki taifa hili kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini waziri ameshindwa kuweka kiambatisho hapa? Tujue mikataba hiyo ni ya nini, miradi hiyo ni ya jambo gani kama wabunge. Na sasa hivi tunaona mikataba 737 haijafanywa usamanishwaji. Na kwa nini haijafanywa usamanishaji? Mingine imefanywa usamanishaji, kwa nini hii haijafanywa?